Mpinga, mimi nafikiri wewe mwenyewe ulimsikia jana babako alichokizungumza, lakini kwa upande wangu mimi hilo swala siliafiki kabisa. Yaani moyo wangu unakataa, sidhani kama mama yangu yuko nje ya nchi.
Ah, wewe ndio unamjua mamako vizuri, kwa hiyo kama kuna tofauti wowote lazima utaweza kuona tu. Sijajua unachokiwaza ni nini, lakini kwa mimi hapa sijajua kama majibu yanajitosheleza au la.
Huko sasa unachokizungumza, yaani mimi ninamjua mamangu kiundani kuliko mtu yoyote yule, na ndio maana nafsi yangu inakataa kabisa.
Basi mimi hapo nina wazo hapa, ili tuweze kujua ukweli inabidi tudili sana na yule houseboy. Yule houseboy nahisi ashaye kumuona mama yako, maana yeye ndo anashinda pale nyumbani. Kwa hiyo tukikaa vizuri na yule anaweza kutupa kitu yule.
Good idea. Nafikiri wewe ndo wakunisaidia sasa, maana wewe pale ndio kwenu.
Hilo halina shida rafiki yangu, mimi nitalifuatilia mpaka litakapokaa sawa, alafu nitakupa mrejesho. Kwa sasa hivi tuendelee na mambo yetu.
Sawa.
Ulize watu, kuna rafiki kama wewe, anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, moyo wake safi kama maji, urafiki wake ni zawadi. Sio kila anayetabasamu ni rafiki, sio kila rafiki ni wa kweli, ni wa kweli.
Tutapata na sisi riziki yetu,
Naamini Mungu yupo,
tutapata na sisi riziki yetu,
usilie mama,
tutapata na sisi riziki yetu,
ipo siku yetu,
tutapata na sisi riziki yetu.
Na sisi tutapata.
Oh, Enoki, mimi nataka kutoka, lakini kama kawaida utaratibu wetu ni ule ule, asiingie mtu yeyote bila kuwepo mimi na ruhusa yangu. Sawa ndugu yangu? Ah, hata kama wale vijana wangu watakuja, lakini wao kama wao wakiwa na mtu mwingine usiwaruhusu kuingia.
Sawa bosi wangu, nimekuelewa. Sitoruhusu mtu kuingia na sitoenda kinyume na kauli yako.
Sawa. Alafu kuna mzigo wangu fulani nimeuagiza huko njiani unaletwa. Kuna mtu atakuja nao, anaitwa Mr. Kawaida. Naomba sana akija mpokee na uhifadhi mpaka nirudi. Zaidi ya huyo mwingine kama mwingine asiingie hapa.
Sawa bosi wangu, nimekuelewa. Neno lako ni kama sheria kwangu, maana naona kuna watu wanataka kuchezea ugali wangu kama hivi, ila tutapambana nao.
Sawa sawa. Ah, hebu nifungulie geti, leo natoka na gari.
Sawa bosi wangu, napenda sana utaratibu wako.
Sawa.
Mr. Lucky.
Ndiyo bosi.
Unajua jinsi gani ninavyokupaga heshima, na kuna wakati natazama uwepo wako kama uwepo wangu, lakini nimeshangaa kitendo ulichokifanya leo. Eti unakuja unaniambia kwamba ulifika nyumbani kwa mzee Shah bila kunipatia taarifa. Hivi nikuulize swali moja, endapo wakati umetoka ikatokea hasara kwenye ofisi, nikakwambia wewe na mzee Shah leo ni moja, unataka kunifilisi mimi, si ndio?
Hapana bosi wangu, ila mzee Shah alitumia kunirubuni kwa maneno yake. Alinipigia simu, baada ya kunipigia simu akaniambia njoo nyumbani, niko na bosi wako. Kwa hiyo nikawa nimeshindwa kutambua, ila nilipofika pale sikukukuta, nikawa nimemkuta yeye peke yake.
Eti hapana bosi wangu. Sasa nikwambie kitu. Ulitoka kimakosa sana kuelekea kwa Mzee Shah. Na ninajua kabisa fika ujui matukio ya Mzee Shah. Hivi kwa mfano umeenda nyumbani kwake, akakufanyia tukio kama alilonifanyia mimi, wewe utazungumza kitu gani? Sasa nakwambia Mzee Shah ni mtu mmoja hatari sana. Hivi nikikwambia kama Mzee Shah ashakunitolea mimi bunduki utakubali?
Bunduki?
Sio bunduki tu. Mzee Shah kanitumia hadi watu wanataka kuniua mimi. Na siku zote hata sijui kosa langu ni lipi. Labda kukaa na mke wake. Mimi nakaa na mke wake pale namlea kama mtoto yatima. Nalea watoto wake kama watoto yatima. Ingalikuwa Mzee Shah na uwezo mkubwa sana. Mr. Lucky, nimevumilia vitu vingi sana vya Mzee Shah mimi. Nimetukanwa eti kisa ni mwanamke wake. Hivi akinitazama ananitazama kiwasiwasi, si ndio? Mke wake anahisi kwamba mimi natembea naye, lakini si kweli. Mimi naishi naye kama shemeji yangu, afu namuheshimu kupitiliza. Hebu tazama, na watoto wake pale nyumbani kwangu naishi nao, alafu leo anakuja kunilipa dhambi, alafu leo anakupigia simu wewe anakuongopea. Okay, tufanye sawa. Hebu jiulize Mr. Lucky, mimi nawalea watoto wake kwa gharama zangu, alafu yeye anakutoa wewe ofisini kwangu anakupeleka nyumbani kwake. Anataka nilipe nini? Anataka nilipe ubaya au akutie na wewe ubaya?
Bosi wangu, kusema ukweli niseme I'm so sorry bosi wangu. Nimekosea kwa sababu Mzee Shah alinipigia simu. Mzee Shah alinipigia simu. Baada ya kunipigia simu akanielekeza njoo nyumbani niko na bosi wako. Kwa hiyo sikujua kinachoendelea chochote. Kiufupi Mzee Shah amenirubuni, amesababisha haya yote mpaka dakika hii. Nataka nipoteze uaminifu wangu kwako bosi wangu kwa sababu ya Mzee Shah. Na kingine, mimi sijui chochote kinachoendelea baina ya wewe na Mzee Shah. Ndio maana alivyonipigia simu Mzee Shah nilikuwa mwepesi kwenda, kwa sababu nilikuwa na kii wito wako, nikajua lazima upo pale, lazima nikii wito wako bosi wangu.
Okay, don't worry about that. Ila wewe ni mwanadamu na ninaamini kabisa unaniheshimu. Nimekusamehe kwenye ile, ila sitegemee ije ijitokeze tena au ijirudie. Ila kwa kitu ambacho amekuagiza sasa, nenda kamwambie mimi nilishawahi kumsamehe, nishamsamehe 7 mara 70 kwa kuwa najua udhaifu wake ulipo. Nenda kamwambie nipo tayari kukaa naye chini na kufanya naye mazungumzo, na natamani urafiki wetu ubaki vile vile, na natamani pia siku moja ifike aweze kuchukua familia yake na kukaa nayo. Nenda kamwambie hivyo. Kumbuka yeye ndio aliweka visa na mimi sina kisa chochote na yeye, ila anapenda kulipiza visasi ambavyo havipo katika maisha yangu.
Kwa hilo niseme liko safi zaidi, kwa sababu hapo mtakuwa mmetumia maamuzi ya kiutu uzima zaidi bosi wangu. Maana nyinyi mlikuwa mnaleta utafaruko wa hapa na pale, mlikuwa mnatupa shida sisi, mimi na Q. Kwa hiyo mkielewana wewe na mzee mwenzako, mkaenda mambo yenu yakaenda sawa, naamini mambo mengi makubwa yanakuja huko mbeleni kwetu. Kwa hilo niseme ni good sana.
Asante kwa kunielewa Mr. Lucky. Kuwa na maisha ya utiifu yatakusaidia kwenye maisha yako siku zote.
Amina bosi wangu, niseme asante sana tena, niseme asante kubwa sana kwa sababu nilikuwa sina kitu kingine chochote ninachokitegemea zaidi ya kazi yako. Kwa hiyo leo kikiota kibarua changu nyasi, nikiishia kutangatanga mzee wangu. Asante sana. Asante.
Asante.
Vipi? Jana mlivyoenda kwa mzee mlimpata mamake na Roko?
Hapana, hatukumpata, lakini tuliongea na baba akasema kwamba amemwagiza nchi za nje.
Ah. Ndio maana Roko alikuwa anapang'ang'ania sana. Kumbe alikuwa na uhakika napo eti.
Ndio hivyo, lakini anaonekana kwamba bado ana wasiwasi sana, maana mpaka sasa tunavyoongea hivi amenipa kazi niweze kufuatilia nijue kama kweli ameagizwa nje.
Ah. Kwani bado hamuamini tu baba? Ila fuatilia, huenda kuna ukweli anauhisi.
Sawa, inabidi nifanye kama anavyotaka. Tunajua tena lazima nimridhishe rafiki yetu.
Kweli.
Leo nimepata wageni. Ugeni hauna taarifa. Hawa ndo vibaka ambao wakipata nafasi wataniharibia kazi. Ngoja leo niwafurahishe. Leo nitawaonyesha choo. Ngoja niwafurahishe. Leo nitawafurahisha, ngoja. Leo nitawafurahisha. Nitaenda kusimulia mlikotoka. Njoo, amka. Amka. Amka, tulia. Tulia. Kina nani? Kina nani nyie? Ni nani ameruhusu mlale?
Hapana, hakuna mtu ruhusu gani.
Nani ameruhusu mlale hapa?
Sasa tumetoka kwetu kwenye mizunguko tumechoka.
Nani ameambia hii ni sehemu ya malazi?
Tumejihifadhi tu, tusamehe.
Leo nitawafurahisha.
Tusamehe brother.
Nitaenda kuhadithia wazazi wenu.
Tusamehe, turudi tena.
Nyinyi mnataka kunirudisha kijijini nikiwachekea mtaniharibia. Haya, kimbia, kimbia. Mbavu kabisa nyinyi. Kawaambieni wazazi wenu nitakuja kuwaua. Hii sio sehemu ya kulala hii. Kumbe mnajifanya hamna malazi, mchana mnakuja kufanya doria, usiku mnakuja kuniibia. Nishaibiwa sana hapa. Nitakuja kuwamaliza kabisa. Wazazi wenu watakuja kuchukua mili hapa. Washenzi wakubwa nyinyi.
Unajua nini mwanangu John? Huu mchongo kija kutiki, kila kitu kitaenda sawa. Bi mkubwa wangu nataka nimfanyie bonge la tukio, nimshushie mjengo pale nyumbani, yeye mwenyewe atashangaa. Huu mtoto wangu hizi hela kapata wapi? Ushanielewa? Yaani sitaki tena aishi maisha ya shida, anyanyasike na mwanae nipo afu napambana. Kila kitu kitaenda kama ninavyohitaji mimi, tukikamilisha hii kazi tuliopewa.
Sawa Ruben, nakuelewa unachokisema. Hata na hii mihangaiko ya hapa na pale, hizi kurukushani zote ni za kutafuta mafanikio, umeona. Lakini hii michongo hii muda mwingine sio michongo, ni michongoma. Kwa hiyo inabidi tuwe makini katika hili ili tuweze kumaliza salama na kuchukua mpunga wetu ili tukaenjoy. So unajua mimi nyuma watu wengi wananitegemea sana. Kwa hiyo inabidi hili jambo tulifanye na tulimalize ili maisha mengine yaendelee, ndugu yangu. Au unasemaje?
John ndugu yangu, na kuhakikishia ili jambo likija kukamilika, kila kitu kitaenda kama ninavyohitaji. Oa mwanangu, tano tano daima milele, kila kitu kitaenda kwa umoja.
Forever. Ah, Ruben mshikaji wangu, umetangulia mbele za haki. Sasa mimi nitaishi vipi? Maana wewe ndio ulikuwa unanitia moyo kwenye hii safari, na uliniahidi kuwa tukifanikiwa tu tunabadilisha maisha, tunavimba. Lakini sasa huwezi kumpangia Mungu.
Ishatokea, lakini sikubali, sikubali mimi. Nitapambana nilipize kisasi kwa ajili yako mshikaji wangu. Tumetoka mbali sana, tumepitia dhoruba nyingi, alafu leo hii kizembe tu unaondoka. Hapana, lakini sawa, huwezi kumpangia Mungu. Naomba huko uliko Mungu, naomba akulaze mahali pema, mbele yako, nyuma yetu. Ah.
Malalamiko yako nimeyapata, ila cha kukwambia tu, hebu nakuomba usimsikilize sana mama, maana mama naona kidogo ana matatizo, yaani ana hasira ambazo hazina hata mpangilio. Yaani unaweza ukafanya kosa dogo, lakini yeye anaweza akalichukulia kiukubwa sana, anakasirika mno. Kwa hiyo hebu nakuomba usimsikilize sana.
Sasa ananilibia mimi wateja, na ukisema kuwa mimi nimvumilie, na nyie mkija mkitaka hela nikiwaambia hakuna, na nyie mtanivumilia au ndo mtanihisi vibaya?
Hebu ngoja, ili swala tutalifanyia kazi, ila nakuomba sana usiache kazi na wala hata usikate tamaa. Tutakaa chini na mama na tutazungumza naye, naamini haliwezi tena kujirudia.
Kama naongea naye, ongea naye, isije ikajirudia tena.
Bibi mkubwa anazingua kinoma, ila tutazungumza naye, hamna shida.
Haya, sawa.
Kapongo, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kama mtu amelitambua kosa lake na kaomba msamaha, anastahili kusamehewa. Naomba unipe nafasi nyingine. Hapana ndugu yangu, hebu naomba tusifike huko. Makosa ni ya binadamu, ameumbiwa, na makosa ni desturi, lakini makosa ikiwezekana binadamu anasameheana. Naomba. Waswahili wanasema kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Lakini mimi mwenyewe najilaumu mwenyewe kabisa kwamba kutenda kosa ni kosa na kurudia kosa ni kosa la pili. Namaanisha kabisa kwamba sitorudia tena nilichokikosea ndugu yangu. Fikiria mara mbili ndugu yangu. Mpaka unaona mtu mzima naongea hadi nataka kulia, ni kwamba yamenifika. Mwokozi pekee ni wewe. Tushafanya vingi ndugu yangu, dosari kidogo isiingie, pancha isizuie safari ndugu yangu.
Zimekwama, hata maneno hayawezi kusema nafasi inavyolalama. Najiona mkosefu.